Kutoka katika dimba la Azam Complex Chamazi ndipo Young Africans anaenda kutupa karata yake nyingine dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Kagera. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, mchezo wa kwanza ulichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Goli la Clement Mzize ndilo liliwapa alama zote tatu Young Africans. Je, mara hii iko vipi? Ni Mecky Maxime ambaye amerejea tena katika kikosi cha Kagera Sugar na Nasreddine Nabi amerejea tena nyumbani baada ya mapumziko mafupi ambayo alipewa na klabu yake. Mchezo huu unaenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku. Manara TV tayari tupo na hii ndiyo hali halisi ya uwanja. Mashabiki wa Young Africans wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huu. Mimi ni Pablo Almas nikiwa na ndugu yangu kameraman wa uhakika anayenifanya nitambe kama handsome boy, lakini sura inakataa. Si mwingine bali Amani Ndimbo. Kuwa nasi ili uweze kuhabarika zaidi. Asante sana. Yes, mtazamaji wa Manara TV, kama nilivyokuambia, tayari tupo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuongea na mashabiki wa Young Africans. Niko na MZEE wa UTOPOLO majira ya saa 11 hivi na dakika kadhaa, tayari yuko hapa kutoa hamasa yake na kuhakikisha kwamba Young Africans anachukua tena alama zote tatu kama alivyofanya katika uwanja wa CCM Kirumba. MZEE wa UTOPOLO, mambo vipi?
Ni safi kabisa ndugu yangu.
Freshi.
Unavyoniona mimi, ujue mimi niko bomba, niko bombastic, ninaendelea kudunda dunda tu.
Huogopi?
Kuogopa nini kwanza?
Amewahi kufika Kagera Sugar dakika kama 20 kabla ya Young Africans. Hii inaashiria nini kuelekea katika mchezo wa leo?
Wanakuambia siku zote mtu mwoga ndo uoga anakuwa kwanza kufika.
Na sio jasiri.
Na sio ujasiri huo, ni uoga. Mtu anayejiamini, yani anakuambia muda wowote saa yoyote yeye anatimba. Na ndio maana unakutaga hata jeshini kwenye vita, Kuruta anakuaga mtu wa kwanza kwanza, ila hawa kina Topa Nyota anakwenda kumaliza kazi. Kwa hiyo sasa katangulia, sisi tunakuja tunamaliza kazi. Kutangulia kwake, kuna msemo wanasema kwamba unajua kuwahi kufika mahakamani si kujua sheria, bali unaweza ukawahi kufika mahakamani alafu mwenzako akaja baadaye na akaja akakufunga kilaini tu. Kwa hiyo Kagera Sukari kuwahi, mimi nakuja, mimi namjua kaja labda kuangalia juisi za maana huku kiwandani huko, akaja kutalii huku kuja kuangalia Azam Cola, aendelee kunywa Azam Cola, lakini kuwahi kuja kuchukua pointi 3 mbele ya wananchi wenye hasira kali. Hapa baby, baby.
Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, Young Africans alitawala sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Kagera Sugar aliuchukua mchezo kwa ujumla, lakini alipata penalti na kuukosa. Unadhani wapi kocha atakuwa amefanyia marekebisho makosa yote yaliyojitokeza katika mchezo uliopita?
Kwamba sisi unajua tunavyocheza, ukiangalia Profesa Nabi ni moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa hivi mtu unavyomuita profesa ni mtu hatari na nusu. Na ndio maana wale wanaosema kwamba siku na mchezaji kwao wanasema si mtu mmoja na nusu, ila sisi huku tuna kocha ambaye yuko makini, na huyu naweza nikasema kwamba ni watu, yani unavyomuona Profesa Nabi, yani sasa unajumlisha makocha wote Tanzania hii, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kubeba cheo alichokuwa nacho Profesa Nabi. Kwa hiyo unavyosema kwamba alipata penati akaikosa, unajua siku zote, unajua mtu ambaye anaenda kupiga penati afu anaona tayari anasema kwamba kuku kashalala kalala wapi, anasema kwenye machinjio. Kwa hiyo anaona kabisa kashakufa, mtu anakuwa anapiga kimawenge mawenge, anasema wacha nende nikapige tu ili mradi kama kutoa ushuhuda. Lakini anajua kabisa anapokutana na Yanga, anajua kabisa nakwenda kukutana na mtu alo makini, na kwenda kukutana na kikosi ambacho kipo makini, na kwenda kukutana na kocha aliyokuwa makini. Na ndio maana si kila tunavyokwenda ukiangalia mechi zote ambazo tunakutana nao, watu wanakuja na kukuruka kwa nguvu zao zote kutaka kubeba pointi 3 kwa Yanga, lakini mwisho wa siku waga anachemka. Na ndio maana ukiangalia hata kabla hajatuvunjia ile unbeaten yetu ya dhidi ya nani tulivyocheza na Ihefu, unaona tulifikia unbeaten kulingana na Arsenal, unaona Sasa yeye ikaenda ikaishia pale.
Ihefu.
Sasa hivi tumeanza tena unbeaten nyingine, kwa tunataka tuifukuzie unbeaten 45 ya mara ya kwanza, alafu twende tukaigudulie mbali, yani tuipite. Na
Kumalizia, MZEE wa UTOPOLO Fiston Kalala Mayele, bwawa lake limeanza kukauka. Kuna ukame umejitokeza, mechi nyingi Fiston Kalala Mayele amecheza katika NBC Premier League bila goli. Vipi? Watu wanasema Jean Baleke mdogo mdogo anapanda ngazi kuelekea katika kiatu. Hivi unadhani kwa Fiston Kalala Mayele hali ipoje?
Unajua siku zote anasema mpira bwana, unajua una mambo mengi. Watu wengine unakuta anatumia ukinyemba kumloga mtu fulani. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga, Ukubali ukatae, Tanzania yetu hii ya Yanga na watoto wa Mudi, watoto wa Mudi na mambo ya kinyemba. Kwa sasa wameamua kumtia ukinyemba Fiston Kalala Mayele, ila mimi najua kama rais wa wewe wote Tanzania, yani mimi hapa nitaendelea kumwombea Fiston Kalala Mayele kwenye mechi ambazo zilizosalia. Lazima perform na tunajua kiatu lazima bebe Fiston Kalala Mayele, na huyo Baleke ambao anamsifia anasema yuko bora. Mimi najua hizi kelele zitakwenda kumalizika ni tarehe 16 mwezi wa 4 watakuja kumkataa, kwa sababu wanavyosema Baleke kwamba ni bora kwa sababu anakutana na wale vibonde. Sasa tunataka tukaonyeshane kazi sasa tarehe 16 hapa Fiston Kalala Mayele, hapa Baleke, tuone nani ataweza kumdukunyua mwenzie. Hapa Chama, hapa Musonda, tuone nani atakavyomdukunyua mwenzie.
Kwa hiyo hiyo mguu pande, mguu sawa.
Yani tunaenda tunapiga mguu pande Chama, mguu pande Mayele, afu tuone sasa nani bora. Hapa cheza Aziz Ki, kule sijui, tunataka tuone sasa nani bora. Nasema tarehe 16 ya mwezi huu, yani Jumapili ijayo. Bwana hey, kwa Mkapa si Mamuno, nasema Simbilisi mechi hiyo tunataka tukamuulize kwamba zile mechi anazozishinda anatumia pesa kwenye mpesa aweze kushinda, kwa sababu nimeangalia ule mchezo wa jana ule mpaka dakika 80 kapelekewa pira mbele pira mpunga pale. Unaambia mpaka dakika 80 Simbilisi ulimi umemtoka, ulimi ndala, ndio ikabidi ufanyike mwamala sasa wa pesa kwenye mpesa. Hivi dakika ya kwanza mpaka dakika 87 hivi Baleke akuwepo, mbona tulikuwa tunamuona anazurura tuna bukta ndani. Baada ya hapo ndio ikabidi ufanyike mwamala. Ndio hivyo sasa wale mabwana walivyochukua pesa. Kwa taarifa za chini chini nilizopata alivyonitumia jamaa moja anaitwa Mwakaliusi, nasikia Simbilisi alivyokwenda katika mkoa ule alitaka kumnunua EF kwa milioni 50. EF akagoma, akamwambia nipe milioni 100 kama hutaki.
Ihefu hii ya kina Yakuba.
Nimekwambia bwana, kamatia hizi hapa jamani, waweke TAKUKURU wachunguze. EF amechukua pesa pale Mbeya. Baba we, dakika 88 ndio anakuja kupata goli. Na hiyo yote haitaka kumpa EF milioni 50. EF akagoma, akamwambia sasa kama unagoma kunipa hiyo milioni 100 tutaona baba. Ukaenda kuonyeshana sasa mchezo wa kusajili wachezaji. Baraka alikuwa anazunguka tu na bukta ndani mle, Bocco alikuwa anazunguka, yule nani mwingine.
Bwana mzee wa Utopolo, mimi nitakutafuta baada ya dakika 90 kutamatika.
Bwana ndugu yangu, yaani ukija dakika 90 yule sikavunja nazi. Sasa mimi nikiingia humo ndani ya midasa moja moja na kwenda kumpiga na nazi zake. Na mimi najua katumwa na watoto wa Mudi aje avunje nazi. Sasa mimi nakwenda kupiga huyo alomtuma avunje nazi. Yaani hii sasa wahenga kwamba nimepiga paka mpaka alomfuga siku ya leo.
Shukrani sana.
Bwana poa poa.